Wakuu wa vyuo vikuu nchini wamewataka Wakenya kutoa nafasi kwa mfumo mpya wa kufadhili elimu katika vyuo vikuu nchini. Wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa baraza la wakuu wa vyuo vikuu nchini Profesa Laban Ayiro, wakuu hao wamesema kuwa utekelezaji wa mfumo mpya wa ufadhili unapaswa kutekelezwa kwa miaka 4 kabla ya kufanyiwa mabadiliko. Aidha, baraza hilo limeikosoa serikali kwa kusema kuwa kabla ya kutekelezwa kwa mpango huo, hazina maalum ya muda ingebuniwa ili kukabiliana na changamoto za ufadhili wa vyuo vikuu na karo kwa wanafunzi. Vyuo vikuu pia vimeshauriwa kuwa na ubunifu katika nyanja mbalimbali ili kuzalisha mapato yatakayowezesha kujikimu.
Like this one, if you're looking for quality and cost, we normally run through a cycle of 48 months. So the planners of this model should have had a cushioning fund during the transition period so that universities are engaging in the model, parents are being sensitized as learning goes on, so that our students are not disadvantaged.
But within the institution, similarly, what do we have? I think all the institutions are very rich, very wealthy in terms of human resources. But what do we do with those brains? This will definitely aid us. This will definitely help us in getting a little more money to help us run our activities.
Area of capacity building, the training and inculcating the entrepreneurial mindset. And we also have a challenge of seed capital. Once you have the innovation, you need resources to start the business, build the ecosystem, and there is a phase where a seed capital is very important to make this business work.
The university ecosystem has a huge potential for solution creation, all right? And here we're creating a support system for universities to work together to create solutions for society.
Serikali ya kaunti ya